Huwezi ukawa mgombea alafu ukachagua supervisor wa kiume. Sisi.
Wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Ndugu zetu wa Tanzania popote mlipo, hamjambo. Kenya tuko na nyinyi wakati huu mgumu wa maandamano. Licha kwamba serikali imeweza kuzima intaneti nchini Tanzania, kitu ambacho kimeweza kusababisha vituo vya habari nchini Tanzania havitangazi matukio ya maandamano. Sisi wa Kenya tupo na nyinyi, tunahakikisha kwamba tunawapasha kila kitu ambacho kinaendelea. Habari za hivi punde kutoka Tanzania, wapenzi watazamaji, zinasema kwamba marufuku ya kutotoka nje yatangazwa Tanzania na serikali ya dikteta Samia Suluhu. Polisi nchini Tanzania wametangaza amri ya kutotoka nje kote nchini Tanzania baada ya siku ya uchaguzi mkuu kugubikwa na maandamano ya kupinga serikali. Sote tunajua kwamba hii leo uchaguzi ulikuwa unaandaliwa, uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini wananchi wamekataa uchaguzi huo, hawataki huo uchaguzi, ni mbovu. Uchaguzi ambao dikteta Samia Suluhu anachagua wale ambao wanaenda kugombea na yeye, wale ambao ni competitors wakubwa ambao anahisi kwamba wanaweza wakamuondoa kwenye kiti, aliwapiga marufuku, wengine akawakamata. Watu kama vile Tundu Lissu, Mpina akawazuia. Sasa serikali ya dikteta Samia, wakati ambapo imeona mambo yamechacha, kwa sababu vijana wamechoma tairi kwenye barabara, wamechoma majumba, wamewasha kila kitu kwenye barabara, Dikteta Samia ameagiza maafisa wa polisi kuweka marufuku ya kutotoka nje, kwa lugha ya Kimombo inaitwa curfew. Nikusomee taarifa kutoka kwa polisi. Jeshi la polisi kufuatia hali hiyo imewatangazia wakaazi wote wa nchini Tanzania kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kuanzia saa 12 jioni wawe majumbani mwao, alisema kamanda wa polisi Bwana Muliro. Dikteta Samia ameagiza maafisa wa polisi kusema kwamba wananchi wasitoke nje, kwa sababu amegundua kwamba wananchi hawa wakiendelea maandamano huenda akatumbuliwa kutoka mahakamani, yani mamlakani. Kuna kitu ambacho naomba muweze kutilia maanani. Wanajeshi wako upande wa wananchi. Kuna kanda ambayo nilikuwekea hapa, kuna kanda zenye ziko hapo chini nilikuwekea, ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo jeshi la polisi ama jinsi ambavyo polisi ama jinsi ambavyo wanajeshi walikuwa wanaungana na wananchi kwenye maandamano. Wananchi wanasherehekea na wanajeshi wakishangilia na wao, ishara kwamba jeshi liko upande wa wananchi. Watu ambao wanatumika na dikteta Samia ni polisi. Polisi ndio hao wametangaza curfew, marufuku ya kutotoka nje. Lakini wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, hawa dictators huwa wanafikiri kwamba kipindi ambapo wameweza kutoa marufuku ya kutotoka nje, curfew, hapo ndipo watakuwa wameweza wananchi. Nimesikia mkaka mmoja akisema kwamba hata waweke curfew, hata waweke marufuku ya kutotoka nje, wataandamana mpaka kuhakikisha kwamba wanaleta ukombozi nchini Tanzania. Na ukombozi ambao wanataka kuleta, mpenzi mtazamaji, ni kuondoa Samia Suluhu kutoka mamlakani. Huo ndio ukombozi ambao Tanzania wanataka. Kituo chetu kiliweza kuzungumza na baadhi ya wananchi wa Tanzania ambao walikuwa wanaandamana, na hizi ndizo taarifa ambazo wananchi waliweza kuzitoa. Naomba uweze kuwasikiliza. Usisahau kupiga subscription.
Tume huru ya uchaguzi, huwezi kuwa candidate na wewe ukachagua supervisor, kitu ambacho hakiwezekaniki. Huwezi ukawa mgombea alafu ukachagua supervisor wa tume. Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Isitoshe na viongozi wengine wa vyama wameshikwa. Kwa haki tunayoitaka sisi ndio kama hivi tunaandamana ili tuipate haki kama raia, kama katiba inavyosema. Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, kapigwa risasi ya kwenye bega, ikatokea upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza why, yani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi kama hivyo mnavyosikia. Kama hivyo mnavyosikia. Hii je, Tanzania sasa yaani Tanzania yetu sasa hivi kwa siku hii ya leo tu ya uchaguzi imekuwa kama tuko Kongo jamani. Haya mambo tumeyazoea kuyasikia Kongo na nchi nyingine, lakini sio Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Kwa nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Baada ya kuwa kwenye basi la mwendokasi, dereva naye anaogopa, naye anakuwa nafsi yake, na sisi abiria kila mtu anakuwa nafsi yake. Gari ilizima, milango iligoma kufunguka. Baada ya hapo wananchi wakawa wanaanza kurusha mawe ile gari ya mwendokasi. Wamerusha mawe. Mimi baada ya kuona mawe yanazidi, ikabidi nilale chini ya kiti. Nikajifunika uso wangu na hichi kibegi, jiwe likanirukia usoni, kadunda kwenye begi, kadondoka chini. Ila vile vioo vilivyokuwa vinashuka kutoka juu ndio vikawa vimeniangukia mgongoni. Vingine ndo wakati natambaa nimechunika chunika.
Watu wachache ambao walikuwa wanaandamana katika baadhi ya miji ya Tanzania huku shughuli ya upigaji kura ikitatizika, waliweza kujeruhiwa, wapenzi watazamaji, kwa kuweza kurushiwa mabomu ya kutoa machozi. Kwa lugha ya Kimombo unaweza ukaita tear gas. Waandamanaji waliwasha moto barabarani, kuharibu mabasi na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye vituo vya mabasi ya mwendo kasi na miundo mbinu mingi ya umma. Wananchi walisikika wakisema kwamba tumechoka, tunataka tume huru ya uchaguzi ili Watanzania wamchague kiongozi wanayemtaka. Mmoja wa waandamanaji aliweza kuzungumza nasi. So ninaomba niweze kukuchambulia kwa undani. Kabla sijaweza kukuchambulia mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription. Ukishafanya hivyo mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinahakikisha kwamba kinakupea taarifa. Njia moja ya kuweza kutupromote ni kupiga subscription. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Na ukifurahishwa na taarifa zetu, unaweza ukasonga mbele, utununulie credit, hamna tatizo. Tunapokea. Karibu tusonge mbele. Sababu ambayo imeweza kuwafanya wananchi wanaandamana, na umesikia wamesema kwamba hawataenda kukoma maandamano mpaka siku ambayo watapata ukombozi, licha kwamba askari polisi nchini Tanzania wameweza kutoa curfew, marufuku, ni kwa sababu dikteta Samia Suluhu aliweza kuwaondoa wagombea ambao walikuwa ni wakali wa kiti cha urais, wengine akawafunga jela, wengine akawapiga marufuku wasigombee. Hicho kitu kimewakasirisha wananchi sana.
Unasikia wananchi wanasema kwamba wanataka tume huru ya uchaguzi iwapee muda na wale ambao ni wagombea wenye wako na ushawishi wakuwe kwenye debe ili waweze kuwachagua. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, Dikteta Samia kitu ambacho aliweza kukifanya, aliweza kuwapiga marufuku akina Tundu Lissu, akina Mpina wasije wakagombea, ili yeye mwenyewe aweze kugombea hicho kiti, na ili isije kasemekana kwamba ni yeye peke yake aliweza kugombea, aliweza kudhamini, aliweza kuwatafuta watu wachache akawaweka eti kwamba waweze kuuliza kiti cha urais, watu ambao hawajulikani. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kuwafanya Watanzania wameenda kwa barabara. Namba 2, Watanzania wanataka uhuru wa vyombo vya habari. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, Tanzania wamezimiwa intaneti, hawana intaneti. Vyombo vya habari vimepigwa marufuku visije vikatangaza taarifa zozote kuhusu maandamano ambayo yaliweza kujiri. Huo ni udikteta. Sasa wananchi wanasema kwamba wanataka uhuru wa vyombo vya habari, wanataka siasa safi, mahala ambapo hakuna kitu ambacho kinaitwa utekaji nyara, abduction. Kwa sababu kuna baadhi ya wagombea ambao waliweza kutekwa nyara, wengine wakapigwa marufuku. Kuna baadhi ya wafuasi wa wagombea wa upinzani wengine waliweza kutekwa nyara mpaka sasa hivi hawaonekani waliko, kina Humphrey Polepole. Hicho ndicho Watanzania wanasema kwamba wanataka siasa safi na hawataki viongozi wa upinzani kupigwa marufuku wasigombee kiti cha urais. Kitendo ambacho Samia aliweza kukifanya, makosa ambayo aliweza kuyafanya ni kupiga marufuku viongozi wa upinzani. Hicho nacho hata mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kote ulimwenguni waliweza kusema kwamba kitendo hicho cha Samia Suluhu kuwapiga marufuku wagombea wa kiti cha urais wasigombee kiti ni kitendo ambacho kinakiuka haki za kibinadamu, ni kitendo ambacho kinakiuka katiba ya Tanzania. Mtu kama Tundu Lissu, unajua alikuwa anaonekana kwamba huenda akashinda hicho kiti cha urais. Kipindi ambapo Tundu Lissu aliweza kufungwa, Mpina akaonekana kwamba huenda akaweza kumrithi Tundu Lissu. Mpina na yeye akafukuzwa. Dikteta Samia akaweza kuleta watu wake akawaweka kwenye debe iweze kuonekana kwamba kuna wenye bado wanagombea kiti cha urais. So Watanzania wamesema kwamba hawataenda kuchoka mpaka mambo hayo yameweza kutekelezwa. Uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa wananchi kuchapa siasa safi, viongozi kutozuiliwa wasigombee viti vya urais, na Dikteta Samia Suluhu aache kitu ambacho kinaitwa udikteta. Asipofanya hivyo, naona ataondolewa mamlakani. Kumbuka kwamba jeshi la Tanzania liko kwenye upande wa wananchi.